Nenda nyumbani sawa?
Vipi?
Nenda nyumbani, sikia.
Baba, kuna nini? Mbona uniambii? Baba, nini?
Nenda nyumbani. Sawa? Nenda nyumbani. Usimwambie mtu kitu chochote kile, nenda nyumbani sawa?
Baba. Baba, kuna nini? Niambie basi baba.
Naomba umwambie ukweli mtoto.
Ukweli gani mimi niongee jamani? Ukweli upi unataka wewe? Ukweli gani mimi niongee?
Baba.
Mwambie ukweli.
Baba. Baba.
Ukweli upi sasa? Unataka ukweli gani?
Baba, kuna nini?
Nenda nyumbani.
Mama, umeondoka kipindi ambacho mwanao nakuhitaji sana. Nimemiss ule upendo wa dhati uliokuwa ukinipatia mama, kwenye baridi unanisogeza na unanikumbatia. Radi kichapa na kimbilia gama bajani kwa mama. Sasa mondoka mwanao, umetabaki na nani? Ona mama, kama ingetolewa fursa urudi, ningetoa roho yangu. Ona mwanao nateseka, sina kunita mwanangu. Nalia kwa huzuni, wenzangu wanacheka na mama. Nalia kwa hisia, wenzangu wanaruka na mama. Aiye, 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 aiye.
We mzee, umechukua nini hapa chini? Huo si ushirikina huo? Hebu naomba unipatie hicho ulichochukua hapa.
We binti, hiki kitu nilichokifanya hapa nitapata ukweli kwa kupitia mwanangu.
Hivi una akili kweli? Mwanao na mimi vinaingiliana wapi? Hasa kama ushirikina mali na huo mchanga uliouchota haujakutosha. Njoo chota na hapa. Njoo chota na hapa.
Blaza, tunapoelekea tunaenda kuumbuka. Maana dogo namkutaga kule kunikaburi la mama yake akiwa analia. Fanya kila bidii ulisevu hili.
Kipembe, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani yule kulia kwenye kaburi sawa sawa na kurukaruka tu kwa maharage. Hivi mtu akisha kufa anaweza akarudi? Hivi si nimekupa mashamba? Naamini utakuwa na asili kama mwanaume. Kaza. Ha? Mwanaume unakaza. Kwa hiyo sitarajii tena eti moyo utaruka kusema sijui kunalia analia kwenye kaburi, anafanya nini anafanya nini. Kaza bwana, mimi sipendi hivyo Kipembe. Unajua mimi nilikuwa nataka mwanamke mzuri, eh? Tena kutoka mjini. Nimempata, shida nini sasa? Tulia Kipembe, muda bado.
Mimi nimekuelewa. Ila ni ngumu sana kumkuta mtoto kama vile akiwa analia. Ila nitavumilia.
Leo naitwa yatima mnyonge, nimesha kumisi wangu mama. Umeondoka kipindi ambacho mwanao nakuhitaji sana. Nimemiss ule upendo wa dhati ulokuwa ukinipatia mama, kwenye baridi unanisogeza na unanikumbatia.
We Kifunguo. Kifunguo!
Naam. Kichapa na kimbilia gama bajani kwa mama.
Hivi wewe Kifunguo, unapozurura zurura huko mitaani, unajua hapa kazi za nyumbani atakufanyia nani? Au unajua mamako atatoka makaburini huko kuja hapa kufanya kazi? Eh? Sina kuuliza wewe. Alafu sikia nikwambie. Nilichofuata hapa mimi ni kuenjoy tu maisha. Si unaelewa? Wala sijakuja mimi hapa kuwa mfanyakazi. Umesikia? Na ninapokuita huwa sipendi nirudie zaidi ya mara tatu. Yaani leo ndio mara ya mwanzo na ya mwisho. Sasa naomba uchukue hivi vyombo, uoshe na vitakate. Sitaki kuona mambo ya ajabu ajabu hapa. Nahisi unanielewa.
Kijana, nimekuita hapa, nilitaka kujua rafiki yako anaishi vipi nyumbani kwake, maana ninaona ndani ya siku 40 tu mtoto wangu kufariki, yeye kachukua mwanamke mwinginewe. Hili swala linanishangaza. Katika ulimwengu wa sasa hivi sijawahi kuona swala hilo. Sijajua kama ananichukuliaje kwa kupitia binti yangu.
Mimi nashangaa, maanake toka zamani mtu akioa na akikaa na mke wake akifa mpaka siku 40 zinakwisha. Sasa ilikuwaje? Mbona naona kwamba hata 40 haijakwisha mtu anakwenda kuoa? Je, binti yangu nijue kwamba wewe ndio ulimfanyia njama kumuua ili uoe mwingine?
Wazee wangu, mimi nimewasikia na nipo na nyie bega kwa bega, na najua mtatambua tu kinachoendelea pale, lakini mimi sielewi kinachoendelea pale, lakini na imani nitajua tu kinachoendelea.
Kipembe, hilo jina uliopewa sio la bure, ila vijana wa sasa hamjui maana yake ni nini, au sio mke wangu?
Sawa kabisa.
Kwa hiyo kuna vitu vingine mimi naomba na kuachia hili jambo wewe ulifuatilie. Nikisema nilifuatilie mwenyewe mguu kwa mguu wangu, nahisi naweza nikafanya kitu kibaya, kwa sababu sitokuweza kukubali mtoto wangu kupotea hafa mwenzangu akachukua eti mwanamke mwingine kijana yule. Roho yangu inaniuma sana, kila nikifikiria sielewi kama nifanye kitu gani, na sielewi kama mjukuu wangu anaishi kinamna gani.
Mwambie rafiki yako kwamba kitendo alichokifanya sisi hatukufurahi, kwa sababu kama yeye atafurahi, lakini sisi tuliokuwa na chetu hatuwezi kufurahi, kwa sababu yule hawezi kurudi tena. Bwana huyo aliyemuoa yeye tukimtizama hivyo sio wa kwetu. Tunapenda umwambie rafiki yako asirudie mambo kama haya, anaharibu, anakuwa muuaji.
Kipembe, naomba nikwambie kitu kimoja. Najua unatambua kwamba hii ni kesi, na unapoitwa na mzee kudodoswa, usije ukakubali hata kidogo eti kusema labda tulifanya kitu kimoja au kitu, yaani usijaribu hata siku moja kufanya hicho kitu. Wale wanaumia ndio mimi kuchukua mwanamke mwingine, lakini huyu ni mwanamke wa ndoto zangu mimi. Tumeshiriki baina mimi na wewe kwenye kifo cha marehemu mke wangu, ili wewe upate baadhi ya mali nikugawie na mimi nibaki na mali. Tambua una mali, una vitu ambavyo nimeshakupa tayari, mashamba na vitu vingine. Kwa hiyo unapoulizwa kule ukisema oh, sijui ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, unaenda kwenye kuharibu.
Sawa? Mwanaume nimekushinisha kwambia mwanaume unatakiwa ukaze.
Ila changamoto zenyewe ndo kama hizo. Wazee nao kuniita nao wanaonekana kwamba wameumia sana na hilo jambo, ndo kama hivyo.
Kama ingetolewa fursa urudi, ningetoa roho yangu. Ona mwanao anateseka, sina kunita mwanangu. Nalia kwa huzuni, wenzangu wanacheka na mama. Nalia kwa hisia, wenzangu wanaruka na mama. Aiye, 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 aiye.
Udugu. Yule mtoto si wa kiume yule shoga yangu. Haya na kazi za kike zile vipi?
Shoga yangu nawe, eti mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume? Sasa unahisi nani atamfanyia kazi? Mimi nitoke hapa nikashikia uchafu kama ule? Kwani unanichukuliaje unavyoniangalia? Embu achana, kwani nina habari hizo.
Haya shoga yangu. Sasa pale kwa mfano babake akimkuta si eka eka hiyo.
Eti baba yake. Usilolijua sawa sawa na usiku wa kiza. Sasa babake atanifanya nini mimi kimfano?
Sasa mondoka mwanao, umetabaki na nani? Ona mama, kama ingetolewa fursa urudi, ningetoa roho yangu. Ona mwanao anateseka, sina kunita mwanangu. Nalia kwa huzuni, wenzangu wanacheka na mama.
Kipembe mpenzi, naomba niwahi nyumbani. Sinajua dada nimwacha mwenyewe afu ni muda nipo ndani huko.
Sawa baby, nimeelewa. Imani ulichonipa siwezi nikapata kunitonda lolote. Poa, tutaonana baadaye.
Mke wangu, ujue mimi nashangaa sana. Jana tulimuita yule kijana akamwambia yule mkwe wetu aje hapa. Lakini naona maajabu mpaka leo hii siku ya tatu sijamuona kufika hapa. Inamaanisha anatudharau au kitu gani? Maana sijui, sielewi.
Vijana sasa wanatafuta mtu ubaya ili wamuone kwamba huyu mtu mbaya, wamfikirie vibaya. Kumbe mwenzao hakufikiria ubaya kama huo, lakini wao wanaufikiria ili mtu yule apate ubaya kwake yeye, anapojiona yeye ubaya wake hawezi kujua. Sasa kwa maana hiyo, kama anaongezewa, naomba aongezewe siku.
Unasemaje tena? Nimeongeza tena siku tatu. Kama kwa sasa tu hivi tunamuita anakataa, hata tukimuongezea hizo siku tatu itakuwaje? Atafika kweli? Mimi ili sitokubaliana nalo.
Mbona mimi sioni kitu? Samahani Shem. Nyumbani pale kuna matatizo. Maana rafiki yako ghafla tu tumekaa pale tulikuwa tunapiga stori safi. Lakini Sielewi kitu gani kimempata, ghafla tu anaanza kuogopa. Yaani anashangaa shangaa ambapo mimi vitu nikiangalia sioni chochote. Mimi naogopa Shem, ndio maana nimekufuata.
Shem, mimi nakuomba usiogope. Afu swala la kuja nyumbani nitakuja, maana nimetoka sasa hivi hapa dukani. Na imani kwamba nikimaliza shughuli zangu hapa nitakuja. Wewe tangulia.
Lakini mimi naogopa. Nilikuwa naomba twende tukamwangalia rafiki yako, maana hata sielewi kabisa.
Wewe tangulia nyumbani, mimi nakuja sasa hivi hapo. Na nitaka nikoleze na moto, sikoleze na kuja. Wewe tangulia. Shakuwa msala huu. Kaambia kuna mauzauza. Huu msala huu. Sijui tukimbilie wapi. Ila blaza mimi nilimwambia yule kesi itakuwa ngumu. Blaza hakunielewa hata kidogo. Ambia tu nimekugea mashamba, nimekugea mashamba. Sasa mashamba yanaanza kunitokea puani mzee yule.
Mzee, afadhali nimekutana na wewe leo hapa, maana nilikuwa nakutafuta sana toka siku ile tukutane pale unifanyie ile jambo lako la ajabu. Nyumbani kwangu pameshaanza kuharibika kabisa. Mambo yanatokea hata fulani ambayo siyaelewi. Naomba uache hiko kitu unachokifanya.
Eti bora umeniona nyumbani kwangu kuna matatizo. Afanya mabinti wa mjini msiofundwa, mnakuwa hamna heshima na wazee. Ndio maana mnaitwa neno mfundo. Yaani kwanza badala uanze salamu na mzee unaongea maneno yako ya maajabu. Watoto wa mjini mna shida.
Pembe. Pembe. Nipo pale nyumbani pale Pembe. Kuna kitu kipembe kimekuja kimetokea Pembe. Hali imeshakuwa ngumu Pembe. Ah! Pembe, Pembe. Angalia kule. Pembe. Kule Pembe.
Shida ipi blaza?
Pembe kule Pembe. Pembe. Ah, angalia pale Pembe, Pembe, Pembe pale pale. Pembe, Pembe, Pembe.
Sasa wapi sasa?
Pembe kule Pembe. Angalia kule Pembe. Pembe angalia kule Pembe angalia. Pembe angalia. Angalia jamani, amuka mimi. Mwanangu. Mwanangu.
Baba nini?
Nenda nyumbani sawa?
Vipi?
Nenda nyumbani sio?
Baba, kuna nini? Mbona uniambii? Baba nini?
Nenda nyumbani. Sawa? Nenda nyumbani. Usimwambie mtu kitu chochote kile, nenda nyumbani sawa?
Baba.
Kule.
Kuna nini? Niambie basi baba.
Naomba mwambie ukweli mtoto.
Ukweli gani mimi niongee jamani? Ukweli upi unataka wewe? Ukweli gani mimi niongee?
Baba.
Mwambie ukweli.
Baba. Baba.
Ukweli upi sasa? Unataka ukweli gani?
Baba, kuna nini?
Nenda nyumbani.
Wazee wenzangu, leo tumekutanika, tunataka tupate jambo la ukweli, tujue huko nini kinachoendelea.
Una hilo jambo dogo sana. Leo lazima tupate kweli ukweli.
Kabisa. Leo nataka tujue kinachoendelea.
Unajua nilifanya jambo mzee mwenzangu, tujue ukweli. Tayari mzee mwenzangu kimshaumana huko.
Nimekutana na baba, alafu hata simuelewi. Alafu tena isitoshe, siku 3 nyumbani sijamuona.
Mjukuu wangu, kwa sasa hivi unatakiwa wewe uishi nyumbani kwangu. Usiseme eti mimi simuelewi si nini. Nataka sasa hivi ukae wapi? Nyumbani kwangu. Na hisi babako kashaanza kuchanganyikiwa. Kama ana siku tatu, afu tena unakutana naye njiani mtu eti umuelewi. Umuelewi kivipi mjukuu wangu? Ninaomba uishi nyumbani kwangu.
Nitaondokaje pale wakati kuna mama? Akati hataki kabisa mimi nije kwako.
Mama yako, yaani mama yako, wale watoto wa mjini hawana heshima. Leo hii anakukataza usifike nyumbani kwangu. Nitajua cha kukifanya, lazima utafika nyumbani kwangu.
Sawa babu.
Hapa kwenye kikao hiki kwa kupitia mali za dada yako, na hapo hapo hakuna kitu kinachoniuma kwa kupitia kifo chake. Naona kifo chake sio sahihi, ila hakuna kitu kinachoniuma zaidi kwa kupitia zile mali. Najua zile mali kwa sababu nilikuwa sio za kwangu na nilikuwa sijatafuta pamoja na mama yake dada yako. Na hapo hapo katika familia ya mama yake dada yako alikuwa yupo peke yake. Kwa hiyo zile mali amelisi bwana yake kwa kupitia sababu hamiza naye mtoto yule mmoja kifunguo. Ila hapo hapo kitu kinachoniuma zaidi kuni kifo cha kwake yeye sio sahihi, ila aliofanya jambo hili najua nitafika naye mbali.
Sisi unaona tunakuuliza na kurudia, sisi tuna masikitiko na yule dada yako. Kusikitika kwake sio tunasikitika kuhusu mali ama nini, hapana. Tunasikitika kwa dada yako kudhulumika roho yake. Bwana, tunasikitika kifo gani alichokipata hata cha ghafla mpaka na kufa.
Sawa baba na mama. Mimi nimewaelewa vizuri tu. Na kuna baadhi ya vitu nimefahamu ambavyo nilikuwa sifahamu. Ila hapa la msingi baba ni tujue nani aliyohusika na kifo cha dada. Kwa sababu kamwacha mtoto bado mdogo sana yule.
Ni kifo cha Mungu kama mikono ya watu, tujue kama ni kifo cha Mungu tumshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana, tutafanya nini? Hatuna uwezo kuweza kuelewana na Mungu. Kwa maana hiyo mnaongea maneno ya sawa kabisa hapo. Aliwaongea baba yako na mimi nilivyokuongelea yote ni sawa. Sisi wote tuna uchungu wa yule binti.
We Kipembe, leo nimekuja hapa nataka uniambie ukweli. Nimechoka kukutetea nyumbani. Naomba uniambie umefanya nini wewe na rafiki yako? Nimechoka mimi kila siku kulaumiwa nyumbani kisa wewe. Nataka uniambie ukweli. Kuna jambo gani linaloendelea kati yako wewe na yule rafiki yako?
Hakuna kitu chochote kilichotokea. Wewe unahisi nini sasa? Msimuone mtu anafanya mazoezi mkachukulia kila mtu taila tu njiani humu. Mimi niko nakimbia kufanya mazoezi, napashapasha mwili uwe sawa.
Hey, hey. Ah, makubwa leo. Wewe na mazoezi wapi na wapi? Toka mimi na wewe tuko kwenye mahusiano, sija kukuona hata siku moja ukifanya mazoezi. Aya, leo mara ngapi mpaka leo ikawa ya kwanza? Kipembe, nakujua vizuri sana. Hicho unachokificha kitakugharimu. Endelea kuficha tu. Waswahili wanasema mficha malazi kifo umuumbua. Subiria mpaka tukufukia hapa chini.
Wewe unajua lipi? Eh? Wewe unajua lipi? Sasa mtu asikimbie. Aya, mimi ni muua nani? Mimi ni muua nani?
We Kipembe, unajisikia unachokiongea hiko? Haya, mada tuko nazungumzia hapa na kuua inatokeana wapi? Ndugu yangu, nikikwambia kuna kitu umefanya unakataa. Sasa hivi unasema masuala ya kuua. Haya, umemuua nani? Unaweza ukaniambia? Sema, umemuua nani?
Ah, mambo mengine bwana. Yaani nyinyi mnakaa mnadidisi watu tu. Ah.
We Kipembe. We Kipembe. Haya, kazi kwako. Muda ukifika utaongea.
Mbona sikuelewi?
Zulfa, ninaomba ili jambo usiliingilie. Ili jambo niachie mwenyewe mzee Bobo, nilimalize mimi mwenyewe. Maana ninaona vijana hawaelekei. Nilishamuita nyumbani kwangu aje nyumbani kwangu, lakini mpaka leo hii sijamuona. Sasa wewe unapoliingilia ili jambo litakuja kukukosti. Ninaomba ujifunze Zulfa, ili jambo niachie baba yako nilimalize mwenyewe.
Baba, kwani mimi nimefanya nini? Hamna chochote nilichotia katika hilo jambo lako bila kusema nimefuatilia kitu cha aina yoyote. Toka tuongee pale nyumbani siku ile, hamna kitu chochote nilichofuatilia. Bado nakaa unaanza kunilaumu tena mzee wangu. Au kuna sehemu nimekukosea?
Zulfa, hamna kitu ulichonikosea. Ila ili jambo kama utaliingilia, na mimi baina naiona kabisa kama na wewe ili jambo unataka kuliingilia. Na mimi nikija kuangalia mtoto niliobakia naye ni wewe peke yako. Sitaki ujihusishe na hili jambo, niachie mwenyewe nitalimaliza. Nimeshaona tayari unataka kuliingilia hili jambo.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Na nina imani halitojirudia tena. Swala uliona labda mimi nakukosea. Ila japokuwa mimi sijajua nimekukosea wapi, lakini naomba unisamee babangu. Haitojirudia tena.
Haya binti yangu, lakini mimi hili na ninaona katika maono yangu, ninaona kama wewe nawe binti yangu unataka kuyaingilia. Ila kama umeongea swala hilo, basi nitakuacha.
Sasa kwa maelezo yako unaniambia watakuwa mpatwa na nini? Tukisema wamechanganyikiwa au wamerukwa na akili sio rahisi. Ila wao wanavyomuuliza na jambo gani nalomkuta?
Yaani mimi mwenyewe hapa nashindwa hata kuelewa kabisa. Maana ana siku ya tatu sasa hivi nyumbani simuoni. Na nikikutana naye mabarabarani ananipita tu. Sielewi ni nini.
Hii kweli shoga yangu changamoto. Tena ni changamoto kubwa sana. Sasa ni hapo hata sielewi na kushauri nini ndugu yangu. Ila kama hadi nyumbani sasa hivi hayupo anakimbia, inabidi tuanze kumtafuta ili tumpate atueleze changamoto ni nini. Kwa sababu wewe pale bila yeye huwezi kukaa, maana umfuata wewe umemfuata yeye, sasa utakaje peke yako afu mtu kakuachia nyumba? Hii ni
Mungu wangu. Sasa huyu naye kapatwa na nini? Maana huyu naye ni rafiki yake. Na nilienda naye kumwelekeza haya matatizo ya rafiki yake. Nashangaa naye kanipita hapo kama anijui vile.
Yaani huyu sio kwamba kakupita kama hakujui. Huyu naye ana shida inayomsumbua. Usikute wewe na bwanako kuna mchezo labda umeucheza ndio unaowasumbua sasa hivi. Ila wewe tunaongelea tu rafiki yangu, hatujui kitu. Inabidi tuchunguze na tumtafute shemegi popote alipo, tumpate ili atuelekeze kuna nini kimewatokea. Umeona anavyokimbia kimbia kama mwenda wazimu?
Kipembe, kiukweli najutia nilichokifanya. Najutia nilichokifanya, yaani najutia ndani ya moyo wangu.
Hali zote naziona za uchungu Kipembe, naziona za uchungu Kipembe. Ananiambia eti nende nikaseme kweli. Nenda kusema nini? Naeka wapi sura yangu? Naeka wapi Kipembe?
Kawila, hata mimi mwenyewe naogopa. Kani nilikuwa nakimbia kule, babako mkwe kanitokea. Cha ajabu zaidi, yaani namkaribia tu, kayayuka ghafla tu pyu. Mimi mwenyewe kantisha. Na kuomba Kawila, twende kuombe msamaha kwa babako mkwe, ukamwambie kweli.
Kiukweli natamani kwenda kuomba msamaha, lakini naanzaje? Naanzia wapi mimi? Leo sura naeka wapi? Ina maana mimi naonekana kama muuaji. Yaani mimi naonekana kama nimeua. Nionekane kama nimeua Kipembe kweli? Eh? Kiukweli hapana. Hapana. Siwezi kwenda kuomba msamaha. Aisha, siwezi kabisa. Siwezi kutoa mimi kutoka hapa kung'oa mgongo kwenda kule, kwenda kuomba msamaha Kipembe, haiwezekani.
Shemeji, mimi na kaka kuna kitu tumekifanya, na nikimwambiaga kaka aende akaombe msamaha hataki. Kwa hiyo shemeji, naomba ukikaa na kaka mwambie akaombe msamaha. Mimi hivi kukimbia kimbia sitaki, siwezi kukimbia kimbia shemeji.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini mimi sijui wapi nitampatia. Maana kuna siku ya tatu kama ya tatu au ya nne hivi nyumbani hayupo kabisa. Kwani wewe si unajua kitu mchokifanya? Basi naomba uniambie mimi, twende kwa huyo mzee tukamwombe samahani. Sasa mtaishi hivi mpaka lini? Mimi ninakosa amani. Na mimi huku mgeni, unajua kabisa. Kama wewe na yeye, mimi ndo wenyeji wangu huku. Hivi nyinyi mnavyokimbia kimbia hivi ovyo ovyo, mimi sielewi. Nyumbani nakaa peke yangu, sielewi lolote. Mnaniweka katika wakati gani?
Ah, shemeji, hata mimi mwenyewe siyapende haya maisha, ila mimi najua wapi nitampata kaka, nitamuelekeza aje nyumbani ili uongee naye, umwambie akamwombe mzee msamaha. Mimi nishachoka ya maisha, kila muda kukimbia kimbia tu. Mimi siwezi. Mimi siwezi shemeji, mimi siwezi kukimbia kimbia, na kama yeye akishindwa nitaenda kuomba msamaha hata mimi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Wewe ukimwona huko kuna matembezi yako, mwambie arudi nyumbani. Na huko kwa huyo mzee, nataka twende wote.
Mzee Bobo. Mzee Bobo. Mzee Bobo. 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 Mzee Bobo. Ah, hapana. Hapana. Ah. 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 Ah.
Wazee wenzangu, vijana, habari zenu.
Safi.
Ila nimewaita kwenye kikao hiki au tumekusanyika kwenye kikao hiki kwa kupitia mkwe yangu au yale matatizo yaliokuwa kwa kupitia mke wangu, kwa kupitia mtoto wetu. Naona mkwe yangu kuna vitu anataka kuongea, sijajua kama anataka kuongea kitu gani. Kwa hiyo tunaomba tumsikilize, tujue ana maongezi gani makubwa mno kwetu sisi.
Tukusanyika wote hapa kwa kazi zetu tunazozifanya zinaenda kwa vizuri. Kwa maana hiyo tunatoa shukrani. Tumekusanyika wote, hakuna aliyokosa.
Tukae tuongee. Uwaga mimi vikao kama hivi sipendi kabisa kuhudhuria. Kwa heshima yenu nimefika. Tukae tuongee, tuangalie tunafanyeje kuhusu swala la watoto.
Sawa faza, lakini huyu hapa ndo inabidi aongee kila kitu huyu hapo. Mimi sihusiki kabisa.
Wewe kijana, unataka kutuharibia kikao, maana ninaona mambo yako unavyoenda nayo. Sipendezewi hiyo lugha unayoongea sasa hivi.
Kwa hili mimi naweza nikaacha kikao chenu nikaondoka, kwa sababu huyu kijana anaongea ujinga ujinga tu.
Tunaomba tuwe tumetulia. Bwana, kiutulivu, yaongeleke kiutulivu.
Wazee wangu, kweli kwa kilichotokea inabidi tu niombe radhi kwa kitu ambacho kilichotokea. Naomba mnisamehe. Napenda kutanguliza kwa mzee wangu hapa, kaacha shughuli zake amekuja hapa. Na sio mzee tu, hata nyinyi wazee wangu mmeacha shughuli zenu mmefika hapa. Na mimi ndo niliohusika kwenye mauaji na samanini sana wazee wangu. Nimefanya hivyo kwa ajili tu ya tamaa. Tamaa tu ndio imeniponza. Naomba mnisamehe wazee wangu. Nimediriki kwenye kifo pamoja na ndugu yangu hapa Kipembe. Kwa hiyo naomba mnisamehe wazee wangu, nipo chini ya miguu yenu.
Ha! Bwana, kumbe mpuzi. Yaani mwanamke ulikuwa unakaa naye amekuzalia, leo unafikia sema umemuua.
Mzee mwenzangu, tulia. Huyu kijana bado hajamaliza maneno yote kusema. Ninaomba amalize kusema maneno yote na mpaka aseme. Ila kama atakuwa hajasema huyu kijana, tutakuwa hatulimalizi hili jambo. Inaonekanika ana vitu vingi sana kwa kukuelekeza hapa. Kijana, ninaomba umalize kuongea, na kama hujamaliza aliwezi kuisha ili jambo hapa.
Kumbe mwanaume mshenzi kiasi hiki. Yaani ningejua kama wewe ni muuaji, ningekuwa nimeshaondoka muda sana kwenda kwetu.
Wewe binti, naomba ukae kimya kabisa, usiongee chochote. Ninaomba ayamalize bwana wako. We nyamaza, sikutaki nikusikilize neno lolote.
Wazee, kama nilivyosema, naomba mnisamehe. Faza, mimi nilikuwa nimefanya yote haya ili nipate mwanamke mzuri Mwanamke wa mjini. Na ndio maana nimefanya hivyo. Baada ya kufanya hilo tukio ndio nikaenda kumchukua huyo mwanamke. Kwa hiyo naomba nimsamehe.
Naomba mume wangu, hapa mtoto alivyoongea, ulivyoongea wewe na mtoto alivyoongea, natumai umemuelewa. Anaomba samahani.
Sawa, lakini mimi binafsi roho inaniuma sana. Sikutaka kumsamehe huyu kijana kwa sababu yeye amefanya matukio ambayo si mazuri. Kumuua mkewe tu kufuata kusema naenda kuchukua mwanamke wa mjini. Mimi simjui mwanamke mwenyewe. Leo hii amefanya matukio hayo kusema naenda kuchukua mwanamke wa mjini. Kwa nini? Mimi nafsi yangu inaniuma sana. Kama mmemsamehe nyie sawa.
Mimi huyu kijana nimemsamehe. Mimi ninaomba na wewe umsamehe huyu kijana. Naomba muishi kama mlikuwa mnavyoishi kama zamani. Lakini unapochukulia ugumu kwa huyu mtoto tunakuwa tunakosea.
Jamani, haya mimi naomba yaishe kubwa mwenzangu. Huyo ni binadamu, huwezi kuchukua uende katupe huko, hakuna. Umsamee, tumsamee, tumalize.
Wewe kijana, njoo hapa.